Katika kipindi cha mwezi Septemba na Oktoba kuliripotiwa matukio manne ambayo yalihusu wizi wa watoto, ambapo tukio la kwanza ni tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022, ilikuwa ni majira ya saa 4 za asubuhi huko katika kijiji cha Kisesa wilaya ya Magu. Mama mmoja ambaye anaitwa Neema Baraka ambaye ana umri wa miaka 28, huyu ni mkulima mkazi wa kijiji cha Bukandwe, alikuwa kwenye ibada katika kanisa la Divine International Ministry. Alikuwa anasali huyu katika ibada. Aligundua kuibiwa kwa mtoto wake mwenye umri wa miezi 3 akiwa hapo ibadani. Baada ya tukio hilo, zilipelekwa taarifa katika kituo cha polisi kilichokuwa karibu, ndipo msako mkali ulioshirikisha askari polisi pamoja na wananchi ulifanyika katika kuhakikisha kwamba huyo mtoto mwenye umri huo mchanga anaweza kupatikana. Tarehe 18 wakati msako ukiendelea mwezi wa 10 mwaka 2022 huko katika kijiji cha Muhalo. Kijiji cha Muhalo kiko wilaya ya Kwimba. Alikamatwa mwanamama ambaye anaitwa Happiness Amos, ana umri wa miaka 22, ambaye ni Mkristo na dhehebu lake ni lile lile la Divine International Ministry, lakini ni mkazi wa kijiji cha Kinyambwiga ambacho kiko wilaya ya Bunda katika mkoa wa Mara. Mama huyu ambaye ni rafiki wa yule mama ambaye alipoteza mtoto siku hiyo wakiwa kanisani, alipokamatwa alikutwa akiwa na mtoto ambaye aliweza kutambuliwa kwamba ni mtoto yule aliyeibiwa siku ile pale kanisani, na alikuwa na mtoto huyo huku akiwa na anamuonyesha awala yake kwamba naye Mungu amemjalia kupata watoto. Inaonyesha mama huyu alikuwa anahangaika kwa ajili ya kupata watoto. Kwa hiyo alipopata mtoto huyo na kumuiba, alienda kumuonyesha yule awala yake kwamba sasa naye alikuwa na mimba, ameweza kujifungua na huyo ndo mtoto wao. 30 mwezi wa 10 mwaka huu, muda wa saa 5 za asubuhi, huko mtaa wa Igombe katika kata ya Bugongwa wilaya na manispaa ya Ilemela, mwanamke aitwaye Gaudensia Bernard ana umri wa miaka 28, huyu ni mkulima na mkazi wa mtaa wa Igombe A. Aliibiwa pia mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miezi 6 ambaye naye anaishi na mamake kule Igombe. Baada ya tukio hilo kuripotiwa kituo cha polisi, jeshi la polisi tulifanya upelelezi na ufuatiliaji wa haraka na kufanikiwa kumkamata binti aitwaye Pendo Embassy, ana umri wa miaka 28. Huyu ni mjasiriamali na mkazi wa Igombe ambaye ameonyesha ushirikiano mkubwa, kwani awali mlalamikaji na mtuhumiwa walikuwa marafiki na waliwahi kuishi nyumba moja. Kwa hiyo alifanikiwa kutueleza hivyo kwamba huyu alikuwa shoga yake, waliwahi kuishi nyumba moja. Hata hivyo, baada ya miezi kadhaa mama wa mtoto huyo alihama, lakini urafiki wao uliendelea. Ndipo siku ya tukio mtuhumiwa alikwenda nyumbani kwa Gaudensia Bernard kwa lengo la kumchukua mtoto huyo kwenda naye matembezi kama ilivyokuwa kawaida yake, lakini alimchukua mtoto huyo siku hiyo na kutokomea naye kusikojulikana. Jeshi la polisi tumefanikiwa kumkamata, kupatikana kwa huyo mtoto na kukabidhiwa kwa wazazi wake akiwa na afya njema. Mtuhumiwa huyo pia ambaye ndiye alikuwa shoga yule mama ambaye mtoto wake aliibiwa, naye amefikishwa mahakamani tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka huu. Kesi yake inaendelea, naye aweze kupata haki yake, aweze kupata kile alichokitafuta.